Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa baada ya mamake Hamisa Mobetto kudai kwamba ng'ombe ambazo zimetolewa kama mahari ni ng'ombe 150. Na kadai kwamba kila ng'ombe mmoja amenunuliwa kwa mahari ya milioni 3. Kwa hivyo ukichukua milioni 3 ukazidisha kwa ng'ombe 150, manake inakuja gharama ya milioni 450. Na kadai sio hivyo tu, bali pia kuna pesa taslimu ambayo yeye kapatiwa ambayo hawezi kuitaja, lakini mahari ni ng'ombe 150. Sio ng'ombe 30 kwa kama ambavyo ilikuwa inajulikana. Yakasa kwamba huyu mama tukimuwahi atapona. Huyu akasema kwamba mahali upange mwenyewe alafu usahau idadi, kwa sababu mama alianza kusema ng'ombe mahali tulizopanga ni kwa sababu ng'ombe 100 zilienda kijijini, ng'ombe 150. Kwa hiyo maana yake watu wakaanza kusema kama Madha kama alipanga mahali mwenyewe vipi asahau. Sasa huyu akaja akasema kwamba mahari upange mwenyewe alafu usahau idadi, kwa sababu kwamba ng'ombe wale hawazidi 10, mama acha kutudanganya. Kwa sababu kwamba Amina, uchungu wa mama au juae mzazi, mama ndo anajua kila kitu. Eti ng'ombe wakubwa wa milioni 3 na wapo ng'ombe 150, au ukizidisha ni kama milioni 450 thamani ya ng'ombe ambayo ni sawa na kwamba thamani ya ng'ombe ambayo ni sawa na mshahara wa Aziz Ki mwaka mzima. Anasema kwamba Yanga kwamba mwaka mzima Yanga. Sema kwamba hapo bado mahari ambayo mama akasema amepewa pesa taslimu ambayo hawezi kuiongea. Kasa kwamba huo ni utapeli sasa jamani, hiyo sio mahari bali huo ni wizi wa waziwazi. Yakasa pia kwamba halafu Ramadhani ikiisha wameachana, sijui watachukua ng'ombe zao au wataziacha. Kwa sababu kwamba mama mbona unapapara sana, samahani lakini. Yakasa kwamba kwa nini jamani anatudanganya hivi, anatuchukuliaje huyu mama? Kwa sababu kwamba cha peke yako kaburi mama. Kwa sababu kwamba watano wamekuwa 150, mama vipi? Yakasa kwamba huyu mama ni mzima kweli. Yakasa pia kwamba anasema jamani ina maana Hamisa eti tamu yake ni kuna ina tofauti na wengine. Huyu akaja akasema inaweza kuwa sawa lakini ufundi mama. Yakasema pia kwamba nguo nzuri sana mashallah, hata kama ni ng'ombe 10 haituhusu, bora Hamisa ameolewa. Wambea mnaumia sana, mnataka kujua kila kitu, sio kila mahari lazima itangazwe. Yakasema pia kwamba ametutolea aibu Aziz Ki jamani, huyu mama apewe tuzo ya kuongopa. Mimi waliponikera ni kwenye mahali, mimi kuolewa sio shida, lakini kwa nini watu weusi wanatesana sana? Hapo ni wamekomeshana au vipi? Maana sio kuozeshana huko. Anasema kwamba si utabaki maskini kisa umetoa mahali za kumuoa mwanamke. Yakasema pia kwamba haki mimi nabaki na cheka tu, ng'ombe 150. Yakasema pia kwamba mama anaenda kuwa mwigizaji. Yakasema kwamba eti mjukuu wa chifu kaolewa leo. Kwa sababu kwamba yani hutakiwi kujibu sana, lazima utajichanganya. Anyway, nimependa. Muongo sana huyu bwana. Ng'ombe 150. Kwa sababu kwamba basi Aziz Ki kanunua ng'ombe za kijiji kizima. Kwa sababu kwamba huyu mama bwana akajua kunifurahisha, anajua kuwadanganya maadui, kuwachanganya maadui. Yakasa kwamba mama ndo kaharibu kila kitu. Kwa sababu kwamba kumbe hata mahali yenyewe inaweza ikawa sio milioni 30 aisee. Pendaneni na kweli kwamba pendaneni na mkwe, ila siku Hamisa anaachika, mrudishe hizo ng'ombe 150 na hiyo mahari, bila kusahau na hiyo nyumba, mrudishe vyote. Msisahau hata kama alitoa kijiko kirudi kwa Aziz Ki, ndo utajua hujui we mama maana ya kuongea mahari.
Kwamba ndo utajua hujui we mama, maana unaongea mahari utaje wewe alafu unahojiwa unasema hukumbuki, which is which. So huyu hapa anasema eti maana unaongea mahari utaje wewe alafu unahojiwa unasema haukumbuki, which is which. Kwa sababu kwamba dua la mwewe siku zote waga alimpati kuku. Kwa sababu kwamba mashallah mama kaweza sana isee. Huyu akasema kwamba ng'ombe 150 kweli wa Afrika tuna safari ndefu sana ya kufikia civilization. Tamaa mbele mauti nyuma. Mashallah anasema mama ameongopa, acheni mama afurahie jamani, aliumia sana Hamisa alivyonyanyasika. Penzi zito kilo 150, vile anapata raha utaniambia nini? Mama wa mjini eti wewe ng'ombe ulitoa wangapi? Akamtagi hapa mpenzi wake. Kwa Wasukuma ni kawaida hiyo kitu, wenye ng'ombe kuna kwenye ng'ombe kwani kuna shida? Huyu mama bwana kajua kunifumba macho, kwamba huyu mama kajua kunifumba macho. Tunaotoka kwa machifu ha? Kwamba huyu mama kajua kunifumbua macho. Okay, tunaotoka kwa machifu tujuane. Mkwawa Shakazuru, mume wangu jiandae. Huyu akaja akasema kwamba hii ni normal, alhamdulillah. Kwa sababu kwamba ila wewe bwana mtu mzima, mama mtu mzima kuwa muongo haipendezi bwana. Eti mama mtu mzima kuwa muongo haipendezi. Watu wanaona kama mama bwana ameongopa, mama bwana amesema vitu ambavyo sio vya kweli. Lakini ndio hivyo. Mama anasema ng'ombe 150 ambao ni sawa na thamani ya milioni 100, milioni 450, kwa sababu anasema ng'ombe mmoja alinunuliwa milioni 3.